Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
Brian Mwenda, as many people may call him a fake lawyer, has won 26 cases. But here's the catch. Brian Mwenda has never, ever gone to school to study law. We are going to ask this. The question that you are going to ask today is, do you think Brian Mwenda is guilty? Yet, he has won 26 good cases in a court. From Mideyah Digital Media, I'm your host, Vero Gitiha.
Okay, wacha niseme ya kwamba kuhusu hii kesi ya Mwendwa, sio Mwenda I mean, si lazima ashikwe na kushikwa hakuna haki. Sababu tukiuliza kwa nini Mwendwa ameshikwa, Mwenda ameshikwa, ameshikwa kwa sababu gani? Ni offense gani amefanya? Eh? Ukiangalia kuna offense ameweza kufanya ya kwamba ameua mtu. Eh? Hao watu jamaa alikuwa anajaribu kusaidia, na ukiangalia Mwenda nafikiri ni jamaa ambaye ako competent katika law, na katika law kusema kweli ni mtu ambaye amezaliwa nayo, na this guy I think is born a lawyer and that's why kama ameweza kujaribu kufanya kesi 26 na hakulose hata moja. What about those lawyers ambao wamesemekana wamesoma na wame lose cases? Because kama saizi serikali, na I don't know whether it is the government or it is the clique of people ambao wanataka kutengeneza nini majina yao wakuwa wanajua who is who to control them, because nafikiri hapa wameona Mwenda labda anafanya vizuri na shule tunaendanga shule kupata elimu ndio uweze kufanya kazi perfect. Mwenda amefanya kazi perfect, so ni ku make sure ni kuonyeshana lawyers ambao wako hapa wanatakana kusalimu huu kijana na wamuite immediately bila kumpeleka kotini, because akimpeleka kotini wanaenda kumcharge na nini? Wanaenda kumshtakia nini? Eh? Ukiangalia kama watamshtaki kwa nini? Sababu ameshinda kesi au ameenda kwa tuseme jaji bila permission. Eh? Watu walimwamini na wakampatia kesi na wakashinda. So kama kuna jaji Kenya hii ambaye ako na kesi ya Mwenda na wale walishtaki, nafikiri ni Kenya Law Society of Kenya, ndio wamempeleka, wanatakana kuchukua huyu kijana sababu ni kijana aggressive na anajua ni kitu gani anafanya, aweze kupatiwa kama ni inaitwaje, is there a number or what they give someone ambaye ametoka katika hizo shule ya school, yeah, kama hiyo barua wanampatia ya School of Law, because ninasikianga ya kwamba hata kama ume practice law tuseme kama Uganda au Tanzania, ukikuja Kenya unapatiwa hiyo certificate ya kuweza kupractice law hapa Kenya na kufanya nini. So mimi kwangu na maoni yangu na najua maoni ya watu wengi, huu kijana ako sawa na hii mambo ya kushindanga kushika watu eti sababu ya nini, sababu ana ABCD au na certificate. It's like leaders who don't have certificate. For example, we have the governor of Nairobi, eh? Hata yeye ana degree, eh? Na is a governor. Kwa hivyo huu kijana mnamshikia nini? Tunaunga huu kijana kabisa mkono, serikali au jaji ambao watapelekea kesi yake awachane na huu kijana na instead amcongratulate because of what he has done so that other lawyers ambao wako fake, in terms of not having papers, in terms of not understanding what they are doing, they can pull up their socks. Yeah.
So basically what you're saying is that Mwenda is innocent.
Is very much innocent because he has saved many people. 26 cases, imagine 26. Na hakuna moja amepoteza. Na tuko na malawyers wengine ambao wako na kesi. Wengine they are thugs, wengine ni wakora, eh? Wengine hawajai jua what they are doing because wakienda shule watu wengi wanapeananga mitihani wafanyiwa na watu wengine because you want to be called a lawyer. Eh? Lawyer is about doing what is supposed to be done. Na huyu kijana kama amefanya ile kitu inatakikana, eh? Kusema mimi kama Mkenya ninaunga huyu kijana mkono aendelee, na serikali wachane na huyu kijana na instead wampatue barua aendelee na kesi yake, aendelee kusaidia wananchi kama anasaidia wananchi. Yeah.
Okay, thank you so much for your time.
Thank you too.
Bunge. So I want to say Brian Mwendwa, in relation to his career, we have the Law Society of Kenya has procedures and processes.
How did this guy get a certificate of practicing as a lawyer in this country? Start from there. And whichever the means he got that certificate, he has been practicing law for the last, let me say, whichever period he has practiced. So in my own view, I can say, let the Law Society of Kenya grant him a permission to continue with his business. And even those politicians, let them enable him to continue hustling to achieve his passion. Because this guy, I think he has been lacking opportunities to advance his career. If that guy can work without a certificate, without practicing, without going even a university, without going in any training, and win a case, that guy is a superman. He should be given a chance to do something great in this nation. Yes, those are the people we need, because we are lacking opportunities as a country. And if somebody has got a simple opportunity like that, I don't think we should limit this guy. We should curse him to hell. No, that guy, in my own way, I can say he has not done the professional way. But looking from the hardship point of view in this country, how things are hard, even getting employment, making it in life, I can say the way my elder sister said, Martha Karua, she will support that guy. And I'm also in support of the same guy. And I want to call those like-minded, who want to enable this guy, whatever little we contribute, to enable this guy have an office within CBD Nairobi, and they be given a chance to be the advocate of the High Court of this country. Because that guy, I see a good, there is a potential. You need to unleash that potential in him. Yes, because like me today, I cannot wake up and become an accountant. I've never gone to an accounting school. And this guy has just woken up overnight. He's a lawyer. And you understand how being a lawyer is very hectic in this country. What procedures you go through after 4 years in the University of Nairobi or Moi University, wherever, law school, you join the Law Society of Kenya, I don't know, for 2 years, the tedious exams there. This guy has skipped all those and is at the helm, practicing at the top. So I think there is something in this guy we need to look at. Don't look at the other side of the evil side. Look at the good side. Let us support the guy and enable him be what he wants to be.
Okay, so basically what you're saying is that Brian Mwenda is innocent in all that he has done.
Yeah, in my own way, I can say he's innocent because how did he start practicing the same law he's doing? There are some people who have enabled him, who have broken the chain of integrity, who have failed to adhere to the integrity rule of this country, Chapter 6 of the Kenyan Constitution. The same case that happened and killed our people back, the Baragoi case of Waiganjo. There's somebody who did a mess. This today, Brian Mwenda, I can say, is very innocent. Somebody somewhere is sleeping at this job, at the Law Society of Kenya. Brian Mwenda should be left scot-free. Somebody somewhere must come and explain to Kenyans how Brian Mwenda started practicing, which law firm has he been working on, and who gave him the rights and powers to appear before the chambers as an advocate of the High Court or wherever. So for me, Brian Mwenda has no issue, has no case to answer. Otherwise, unless it's witch hunt. Yes.